Leo ni siku yetu ya mwisho ya mkutano, lakini watakaohitaji huduma watakuwa hapa. Lakini pia nitapenda kutambua tu uwepo wa watumishi wa Mungu, wasimame wawapungie mikono. Watumishi wa Mungu, makofi kwa ajili yao. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi sikuja peke yangu, nimetoka Dar es Salaam, nimeokoka, ninampenda Yesu. Naitwa Bishop Edward John, ni mzaliwa wa kijiji cha Chimendeli, lakini naishi Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kuna ndugu zangu wapo hapa. Mama yangu amezaliwa hapa kwenye kijiji hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanashangaa, Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi na vigelegele. Lakini pia nilikuja na waimbaji. Kuna mwimbaji wetu kutoka Arusha na wale wengine waimbaji kutoka Dar es Salaam. Tumeongozana nao, wasimame wapungie mikono vizuri. Tumekuja watu wachache, lakini pia tulitangaza. Nimetambua maiki vizuri. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tumepatana na Rozi kwa habari ya siku tatu za mkutano. Yeye alifika siku moja tu ya kwanza, jana hajafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda sana Injili. Kwa hiyo na mchungaji nimemwambia mwakani tunayo kazi hapa na kuendelea na vijiji vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Mwambie mwenzio Injili ni maendeleo. Mwambie mwenzio Injili ni maendeleo. Nyanyua mikono juu, alafu nitakwenda kuomba. Sema, e Yesu, jioni ya leo niko tayari kusikia neno lako kwa jina la Yesu, na ninatangaza maisha yangu yakafunguliwe leo. Kila mateso, kila huzuni leo zikaachie kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa siku hii njema, katika jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Nataka kusikia amen yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Nondwa, Bwana asifiwe tena. Yaani ukimwona huyo anatumia waganga wa kienyeji hawezi kusema amina, maana vyombo vyake vitaungua. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kumwona mama mmoja, jana nilimwombea hapa, alikuwa amesimama na wamama fulani, yupo katikati yetu. Ni mama anateswa sana, alikuwa amesimama na wenzake. Kuna mama mmoja hapa, sio huyo, jana alikuwa hapa. Bwana asifiwe sana. Na kuna mtu mmoja, kabla sijaanza kuhubiri, pia naye anateswa sana, anatamani kuwa mganga wa kienyeji na anatamani kuvuta ugoro. Ni mwanamke tumbaku. Kama yupo katikati yetu, yupo katikati yetu. Ni mama na mtoto. Bwana asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Ongeza makofi kwa Yesu. Leo watu watafunguliwa. Sema amen. Mama, panda jukwani. Pokeeni mtoto, pokea mtoto, pokea mtoto. Operation itaanza muda si mrefu. Pokea mtoto. Karibu mchungaji, usome neno la Mungu. Wakati yeye atakuwa amesimama hapa. Omba mchungaji, simama. Patie mic. Yesu. Leo hautavuta tena ugoro wala hawatakutesa na uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilizungumza habari ya siku za mwisho, ya kwamba tutasimama watu wote kwenye kiti cha hukumu. Biblia inasema bahari itatoa wafu. Zungumza habari ya kufunguliwa. Tutaenda kusoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 8. Msomaji taomba usome.
Basi nitasoma kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 28. Biblia inasema, Naye alipofika ng'ambo
Naye alipofika ng'ambo
katika nchi ya Wagerasi,
katika nchi ya Wagerasi,
watu wawili wenye pepo walikutana naye,
watu wawili wenye pepo wakakutana naye,
wanatoka makaburini,
wanatoka makaburini, wakali mno,
wakali mno, hata mtu hawezi kupita njia ile.
hata mtu hawezi kupita njia ile.
Na tazama, wakapiga kelele
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu?
wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Umekuja kututesa kabla ya muda wetu.
Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha.
Ndiyo,
Wale pepo wakamsihi
wale pepo wakamsihi Yesu wakisema, ukitutoa
wakisema, ukitutoa tuache twende kuingia katika lile kundi la nguruwe.
tuache tukaingie kwenye kundi la nguruwe.
Akawaambia, nendeni.
Akawaambia, nendeni.
Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini.
Ndiyo, wakafa majini,
Lakini wachungaji wakakimbia
lakini wachungaji wakakimbia wakaenda zao mjini.
wakaenda zao mjini, wakaieneza habari zote na habari za wale pepo na habari za wale wenye pepo pia.
Ndiyo.
Na tazama, mji wote wakatoka kwenda kumlaki Yesu.
Ndiyo.
Nao walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao.
Nao walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao.
Amen.
Baba, naliinua jina takatifu la Yesu. Wewe ni Mungu ambaye utawafungua watu jioni ya leo. Na ninaomba mkono wako wa miujiza, ishara na maajabu katende leo. Kwa jina la Yesu na tuseme amen. Sema amen. Leo nitazungumza habari ya kufunguliwa. Yesu tunayemhubiri yeye hajawahi shindwa jambo. Sema amina. Biblia inasema Yesu akapanga safari ya kwenda kwenye mji wa mahali mmoja. Alipofika, Biblia inasema akakutana na watu wawili. Wale watu wawili walikuwa ni wakali, nao wamepagawa na pepo, na njia ile hakuna mtu yoyote aliyepita. Biblia inasema maisha yao yalikuwa makaburini miaka yote. Walipomwona wakapiga kelele, wakasema, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Umekuja kututesa kabla ya muhula. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Ninaposema habari za Yesu, yeye ni muweza. Hii ni habari njema ya ufalme wa Mungu. Wewe umesikia habari nyingine za kutisha kwenye maisha yako, lakini Bwana amenituma jioni ya leo, nimeleta ujumbe wa pekee. Wewe uliyefungwa saa hii ya jioni ya leo utakwenda kufunguliwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwenye ule mji walikuwepo watu waliokuwa wameshindikana, nao wamefungwa, wamepagawa na pepo. Walikuwa wanaishi makaburini, walikuwa wanaishi milimani, lakini Biblia inasema wakakaa huko milimani, hakuna mtu aliyepita njia ile. Walipomuona Yesu, Biblia inasema wakapaza kelele, wakasujudu, wakasema, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya! Nasema haleluya! Yesu ni muweza. Zile pepo zikapiga kelele, zikaanza kusujudu, kwa sababu mfalme wa wafalme yeye ameshuka kwenye ule mji. Sema amina kwa jina la Yesu. Ninatangaza leo Yesu ameshuka kwenye mji wa Nondwa. Wale waliokuwa wanateswa wataenda kulala vizuri, wale walioteswa na mizimu, wale walioteswa na wachawi watafunguliwa leo. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya! Watu wale walikuwa wameshindikana, wanaishi makaburini, wanaishi milimani, hata wazazi wao wakasema sasa Mwachie Mungu, lakini hawakujua. Yesu akawaona. Hivyo Yesu amekuona jioni ya leo, ameona maisha yako. Wewe unaelia usiku na mchana, dhambi imekutesa, mapepo yamekutesa. Hii jioni ya pekee ya kwamba Yesu yeye atakufungua. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Nasema haleluya. Yesu ni muweza. Yeye anaponya, yeye anafungua, yeye anafufua. Biblia inasema ya kwamba Yohana alipokuwa gerezani akasikia mwanaume Yesu ametua, akatuma wanafunzi wake akasema, nendeni mkamuulize yeye amtumtazamie mwingine. Biblia inasema Yesu akasema, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Ndiyo maana leo ninamhubiri Yesu, sihubiri habari zangu, ninamhubiri habari ya mfalme Yesu. Yale yaliyoshindikana kwako, iwe ni maisha, iwe ni njaa, yeye atakwenda kukufungua, yeye atainua maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Punga mkono namna hii, mwambie yaliyokushinda kwa Yesu inawezekana. Patie jirani yako mkono, mwambie yaliyokushinda kwa Yesu yanawezekana. Mtikise kabisa, mwambie yaliyokushinda, mwambie yaliyokushinda kwa Yesu inawezekana. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndiyo maana Yesu alipotua kwenye ule mji, palikuwepo watu wanaotisha, maana njia ile hakuna mtu aliyepita, maana walikuwa wamepagawa na pepo, walikuwa wamekamatwa, wamelogwa, hakuna maendeleo juu yao, wakaishi milimani siku zote, wakaishi makaburini. Lakini Yesu yeye alipowaona akawaonea huruma, ndipo zile pepo zikaanza kupiga kelele, zinasema mmekuja kututesa kabla ya muhula. Kumbe shetani anatambua huko muhula wake wa mateso, ndiyo maana akaanza kupiga kelele. Na mimi natangaza, Yesu amekuona mtu wa Nondwa, Yesu ameona maisha yako, wewe uliyeteswa, wewe uliyelia usiku na mchana, maisha yako leo yanakwenda kufunguliwa, yanakwenda kuinuliwa. Mama uliyekata tamaa, huu sio wakati wa kukata tamaa, ni maisha leo utakwenda kubadilishwa, utakwenda kufunguliwa, utakwenda kuponywa. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema amina. Inua mikono yako juu, pigie Yesu makofi mazuri. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Siku moja nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa nakaa jirani na mtu mmoja. Unajua Yesu ni mzuri, ndio maana pepo zile zilipiga kelele zenyewe, sio kwa madogoli wala kwa nini. Yule bibi nilikuwa nakaa kwake, kwa hiyo gari zikija kama hapo zinakwama mpaka watu wakatoe nini, sukari au mchele. Yeye alikuwa Mzaramo, anaitwa Bimtupe. Bwana asifiwe sana. Sema amina kwa jina la Yesu. Na hiyo mwezi alikuwa amekula mtoto wake, alipotea tu, watu wakasema amemla nyama. Kwa hiyo wakati nakaa pale, nikaenda, nilipofika nikakuta gari imekwama, nikasema kuanzia leo tunafuta uchawi. Huyo bibi akanijia jioni akasema, wewe ni kijana mdogo tu, tena umetoka kwenye mikoa maskini, sasa leo tutakutafuna nyama usiku. Nikamwambia umekosea, wakati unasema tu Yesu akakuchapa, akasema mtaona. Haleluya! Ndio maana napomhubiri Yesu, Yesu kweli kweli, sihubiri chumvi wala sukari wala chochote, ninamhubiri mfalme wa uzima. Sema amina, sema amina kwa jina la Yesu. Yule bibi akajipanga, wachawi huwa wana testi. Haleluya, haleluya. Kama nyamaza, siseme ushuhuda huo. Haleluya, sijasikia sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Yule bibi akajifanya kigagula. Wakati nimelala nikaona ukuta umeachia papo.
Alafu kitanda changu wamekishika. Nikasema leo nitalala juu juu mpaka asubuhi. Sio walokole wa siku za mwisho mpaka nakemea mpaka nachoka. Nikasema kwa jina la Yesu nataka mnibebe niwe kwenye raha mpaka asubuhi. Hamtatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa Bwana asifiwe sana. Kanisa Bwana asifiwe sana. Wakashusha kile kitanda wakachomoka. Nikasema wamekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho yake yeye akatesti tena kuja. Nikasikia sauti inaniambia inuka uombe, leo atashughulikiwa. Wakati naomba tu, yani naomba, yeye akaanza kupiga kelele nyumbani kwake, naungua na moto wa Yesu, naungua na moto wa Yesu. Mtaa mzima kama huu, watu wakajaa nyumbani kwake. Watu wanauliza ni nani huyo? Wakasema kwa mlokole yule anayeomba, yeye anapiga kelele, naungua na moto wa Yesu. Jamani, naungua na moto wa Yesu. Mimi nikaendelea kushusha moto. Mwambie mwenzio shusha moto. Mwambie jioni ya leo shusha moto. Sema shusha moto wa Yesu. Haleluya. Yeye akaendelea kupiga kelele. Mjumbe akaja. Mjumbe alipokuja anachungulia, kumbe na yeye mwanachama. Akapiga mweleka. Alipopiga mweleka, watu wakasema mbona mjumbe wetu haji tena? Wakatumwa vijana wakasema jamani, amepiga mweleka na sisi tunaogopa. Mtu mmoja wakaenda kumwamsha, yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Wakasema kule nyumbani kwa mlokole sasa tunaona watu wanaungua, wengine wanadondoka chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa haleluya. Watu wa Mungu haleluya. Sema ukiona asemi huyu anaogopa wachawi, sema amina kwa jina la Yesu. Na jioni ya leo hawatakubeba kwa jina la Yesu. Waliokufanya punda leo watakuwa punda. Sema amina kwa jina la Yesu. Watu walipomuita yule baba, yeye akaja kugonga dirisha. Anagonga dirisha, anaendelea kugonga dirisha. Halafu mimi nilipomsikia nikamshukuru Mungu. Watu wakaenda kwa mwenyekiti. Walipoenda wakashtaki. Kesho yake ilikuwa Jumapili kama ya leo. Asubuhi wakamwambia mchungaji wangu, mimi nikaabudu, alafu jioni ile saa 7 nikawa naenda na Biblia yangu nimeibeba. Nilipofika serikali ya mtaa nilishapata taarifa mchawi ameungua. Nilienda kama mbabe. Mwambie mwenzio uwe mbabe. Mwambie jirani yako uwe mbabe. Haleluya. Si ukitishwa tu jamani na kufa. Uwe mbabe. Sema amina kwa jina la Yesu. Mtikise jirani yako mwambie uwe mbabe. Tamka kwa nguvu uwe mbabe. Maana Yesu ni mbabe. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema amina. Haleluya. Nilipoenda nikamkuta bibi kakaa kajinamia. Afu nikamkamata kichwani nikamwambia ujambo. Sio shikamo tena. Nikamgusa kichwani, ujambo. Wewe sitaki kabisa kukuona wewe mlokole, sio mtu mzuri. Umesababisha mimi naungua ungua. Mwenyekiti akaniuliza, bwana umeshtakiwa? Nikamwambia nimeshtakiwa kwa ajili ya nini? Tumeomba mtu ameungua. Nikamwambia nimeomba mtu ameungua, nilikuwa nyumbani kwake. Hebu tumuulize, uliniona na kuunguza eti Yesu? Nikamwambia sasa mshtaki Bwana Yesu huyo aliyekuja nyumbani kwako kukuunguza, sio mimi. Sasa Yesu kakuunguza, mimi hujaniona. Sasa shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia mwenyekiti, haya ni mambo ya imani. Aliona Yesu anamuunguza huko. Sasa na mimi nashtakiwa. Mimi nilikuwa naomba nyumbani kwangu. Kwa hiyo pambane na Yesu. Ninapokuambia ameshazikwa, hayupo tena.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana mwanaume huyu wa ajabu, yeye alipokanyaga tu kwenye viwanja, Biblia inasema wale watu wenye pepo sifa yao walikuwa ni wakali, pia walikuwa wanaishi makaburini. Kama ni askari walishindwa, kama ni pingu walizikata. Lakini Biblia inasema walipomwona tu Yesu, Wakapaza sauti zao wakasema, ewe Bwana mkubwa Yesu, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu. Ndiyo maana leo inasema habari za Yesu. Yesu ameyaona maisha yako. Mama wanondwa, baba wanondwa, kijana wanondwa, Yesu ameyaona maisha yako. Kuna watu wanakuita kahaba, lakini jioni ya leo watakuita mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kuna watu wamefungwa na ugoro, lakini jioni ya leo Yesu atakufungua.
Amen.
Ninatangaza hizi ni habari za pekee, ni habari za mfalme Yesu aliyekufa, mwanaume Yesu siku ya tatu akafufuka, hayupo kaburini. Sihubiri habari za mizimu, sihubiri habari za misalaba wanazotembea nazo, sihubiri habari za dini. Ninamhubiri Yesu mwenye uweza, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye ufalme. Sema amina kwa jina la Yesu.
Yes.
Yesu anakupenda.
Yes.
Yeye ameona maisha yako, yeye ameona njia zako, yeye ameona mateso yako, yeye ameona magonjwa yako. Yuko tayari kukuinua, yuko tayari kubadilisha maisha yako, yuko tayari kukuinua zaidi na zaidi ambayo hujayaweza. Kwa Yesu inawezekana.
Amen.
Unapokuja jioni ya leo, yeye atabadilisha maisha yako. Ndiyo maana wale wenye pepo wakasujudu, wakapiga magoti, wakapiga kelele, wakaanza kupiga kelele, yale mapepo yakatoka yakaingia kwenye wale nguruwe. Yalipoingia, wale wachungaji wakaenda mjini, wakatoa habari, wakasema tumekutana na Yesu. Nami leo natangaza, yuko Yesu mwenye upendo, yuko Yesu anayebadilisha, yuko Yesu anayeinua. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Punga mkono namna hii. Naomba watu wote tusimame.
Amen.
Simama mtu wa Mungu, simama mahali ulipo. Nataka kuomba na watu leo. Kuna watu wengi mnafanya biashara zinafeli. Leo tutawaombea. Na ninaomba wale wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa sekondari, sogeni hapa. Wanafunzi wa sekondari kuanzia kidato cha kwanza, tunataka tuwaombee wanafunzi. Wanafunzi wa darasa la kwanza mwe hapa mpaka la saba. Simama hapa, simama hapa, huku huku huku. Hebu wasogee hivi, sogea hapa watoto. Wanafunzi sogeni huku, darasa la kwanza mpaka la saba, sogea hapa, sogea huku, wapange vizuri. Wahudumu, wahudumu, weka mtoto mgongoni. Hii ni saa nyingine. Darasa la kwanza mpaka la saba, jipangeni huku, nitashuka nitakuja tu. Wanafunzi wa sekondari kidato cha kwanza mpaka form 4, sogea hapa, sogea hapa, form 1 mpaka form 4, sogea wanafunzi wote. Nataka nikaombe Mungu awainue wanafunzi. Sogea hapa wanafunzi, sogea. Hatukubali watoto wetu wakamatwe na mapepo. Wanafunzi sogea huko. Wewe baba, hebu waache wasogee, waache tu. Mama wewe usimnong'oneze, mwambie aje hapa. Saa ya kumnong'oneza baadaye. Sogea. Wamama watu wazima, nataka niwaombee baraka. Nyinyi ni watu wa muhimu sana. Wamama wote, wamama. Unaitwa mama, wewe uliyekaa kule sio mama. Na nyinyi mliyekaa nyumbani kule ni watu wa muhimu sana.
Tunaomba mje mliokaa kwenye ukuta. Wamama wa hapa Nundwe wanataka niombe, wengine wao wafanyabiashara wakubwa. Mungu akawainue, mmelia sana. Nyie mliokaa kwenye viti, naomba sogeza viti nyuma kidogo. Usiwabane wamama. Wamama nataka niombe Mungu akawapatie fedha. Fanye biashara. Wababa wako wapi? Vijana wa kiume nyie mliokaa pale, sogea huko. Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Naomba nyinyi mlioko nyuma, nyinyi mlioko nyuma kule, mlioko nyuma, nyuma ya jukwaa, na nyinyi vijana sogea huko.
Watoto wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana.
Nyinyi ni watu wa muhimu. Sisi wenyewe tulikuwa kama nyinyi.
Kina mama tumekusanyika, angalie Bwana.
Kama naipenda ndoto yako, sogea huko mbele. Achana na mtu anayekushikashika. Mliopo kwenye mti,
Wasio na kazi wanakulilia, waangalie Bwana.
sogea huko. Pale uliyevaa kapelo, karibu kijana. Na kundi lako hilo.
Wasio na kazi wamekusanyika, angalie Bwana.
Kijana wenzio. Nyinyi ni watu wa muhimu sana. Sogea hapa.
Watoto wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana.
Nyie sogeeni, mnaogopa nini? Vijana, hebu chukua tano, usije ukaenda chini.
Wasio tuangalie Bwana. Angalia Bwana. Watoto wako tumekusanyika, tuangalie Bwana.
Utakwenda chini. Nyie mliyekaa hapo sogea, na wale kule.
Angalia Bwana.
We mama uliyebeba mtoto, si sogea mbele.
Wakina mama wako mbele zako, waangalie Bwana.
Anga, jua mikono yako juu.
Angalia Bwana. Wasio na kazi wanakulilia, waangalie Bwana.
Angalia Bwana. Jua mikono yako juu.
Watoto wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana.
Sogea huku. Sogea.
Wasio na kazi tunakulilia, waangalie Bwana.
Nyinyi mliokaa kwenye viti. Nyinyi mliokaa kwenye viti.
Angalia Bwana.
Sikia maelekezo, mtu wa Nundwe, wewe ni mtu wa muhimu sana.
Watu wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana.
Angalie Bwana, angalia Bwana. Usiguse mtu kichwani.
Wakina mama wanakulilia, waangalie Bwana.
Angalia Bwana.
Vijana wako tuko mbele, wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana.
Out in the name of Jesus.
Angalia Bwana.
Wewe uliyemfunga awe mganga.
Angalia Bwana.
Wacha pigwa tumboni kwa jina la Yesu.
Angalia Bwana.
Toa mikono yako juu.
Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana.
Toa mikono yako juu.
Angalia Bwana.
Asante. Toa mikono yako juu. Hapa tujaja kucheza. Toa mikono yako juu. Naomba tumheshimu Mungu. Watoto, vijana, mheshimu Mungu. Kila pando lililopandwa kwenye maisha yangu, sema toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu yoyote, nguvu ya uchawi, nguvu ya mateso, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, ingia ndani yangu nami naingia kwako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, funika macho yako, funika macho yako. Kuna nguvu ya Mungu inakwenda kushuka. Roho Mtakatifu, yuko mtu anayeteswa usiku, naomba kamata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, yuko binti wanazuia asisome. Leo naachilia moto, naachilia moto, moto wa Yesu Kristo aliye hai. Napiga leo kila roho ya kuzimu ambayo imemfunga leo, achia, achia watoto, achia vijana, achia wamama, kila pando lolote toka ndani kwa jina la Yesu. Toka, funguka, toka ndani. Mizimu ya kwao, mikoba, roho ya kiti cha uchawi na ipiga leo, toka ndani, toka out in the name of Jesus. Weka jukwani, beba, weka jukwani, weka jukwani, toka ndani, out in the name of Jesus. Toka, funguka, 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 toka chia, toka chia, kila nguvu leo jukwani hapa hapa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatuma moto, natuma moto, toka ndani, toka kwa jina la Yesu, toka chia, nasema chia, moto wa Yesu Kristo, toka chia, toka kwa jina la Yesu, kila pando, toka ndani, toka ndani, out in the name of Jesus, fire, fire, fire. Wanazuia usisome, wanazuia usisome. Watu mlioko huko endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu naiapisha, naiapisha, toka chia, toka kwa jina la Yesu, toka ndani, toka, toka leo, toka leo, toka. Uchawi wa kila namna, walifunga elimu yako, walifunga elimu, leo nakufungua, leo nakufungua, leo nakufungua. Toka ndani, toka ndani, toka chia, toka, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka ndani, toka chia, toka chia, wahudumu, toka, out in the name of Jesus. Toka ndani, toka chia. Njoo mikono yako. Njoo hapa. Acha mikoba yote, roho ya uchawi. Walikupa mikoba, walikupa mikoba. Naita moto, naita moto, moto wa Yesu Kristo. Toka chia, toka, funguka, toka chia, toka, ng'oka kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, toka chia. Kila pando walizuia usisome, natangaza uzima, natangaza uponyaji, natangaza uzima kwa jina la Yesu. Toka ndani, toka chia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka, toka chia, toka, toka ndani, toka kwa jina la Yesu. Ng'oka, ng'oka ndani yake, ng'oka kwa jina la Yesu. Toka ndani. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto. Ninapiga leo, ninapiga leo. Toka ndani, toka, toka ndani kwa jina la Yesu. Toka, funguka, funguka, funga akili zake, funguka, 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 achia, achia akili, achia akili zake, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Nyanyua mikono yako juu, sema ee Yesu, sema ee Yesu, sema ee Yesu. Leta huyo, sema ee Yesu. Huyo binti anayekimbia, sogea. Sema ee Yesu, sema ee Yesu, naja kwako siku ya leo, natangaza maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu yafunguliwe. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka, funguka, toka, achia na kuapisha, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oka, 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 haya ng'oka. Wewe unajificha, unajificha na kupiga tumboni, na piga tumboni, na piga leo. Toka mizimu ya kwenu hiyo, mizimu, toka ndani kwa jina la Yesu. Toka, funguka, toka, achia, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka moto, natamka moto, natamka moto, natamka moto kwa jina la Yesu. Kila kifungo toka ndani kwa jina la Yesu, toka, achia. Naita damu ya Yesu linabomoa leo kila aina ya madhabahu, madhabahu. Watu, pokea mtoto, pokea mtoto haraka, pokea mtoto haraka, pokea mtoto haraka. Hiyo madhabahu inamtesa, madhabahu ya miungu, madhabahu ya miungu waliokata kitovu chako wakatoka, toka ndani, toka. Wapigwe wasipigwe, sema wapigwe, wapigwe. Toka ndani, toka, achia, Tusema ee Yesu, wachawi wote wanondwa, tunakamata, tunakamata, tunapiga, tunapiga, wapigwe, wapigwe, wapigwe kwa jina la Yesu. Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Toka ndani, toka chia, toka chia, toka na kuapisha, na kuapisha. Mwachie, achia maisha yake, achia leo kila nguvu inayotesa huyu mama leo naiapisha, leo naiapisha. Jesus name. Fire! Fire! Napiga, napiga kwenye tumbo, kwenye tumbo, nabomoa leo hiyo madhabahu, naipiga. Toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani, toka njia. Kama ni mizimu ya kwao naivunja vunja, nabomoa leo, nabomoa leo, nabomoa leo kila kifungo, kila kifungo, maisha yako hayafanikiwi leo, natangaza ukafanikiwe. Natangaza ulinzi, natangaza ulinzi, kila aina ya mikoba naivunja.